Hapa Iringa tunaona watoto wana ufaulu mzuri
Huo ufaulu mzuri ni wa, yani ni wa tuseme memory ya mitihani.
licha ya kuwepo kwa hii.
Nilikuwa naenda huko huko, kumbukumbu za kujibia maswali ambazo inawezekana zikawa temporary. Sasa anapoingia kwenye maisha sasa, kwenye matumizi ya kile alichobeba kama taaluma, kama hicho anacho kumbukumbu, shida hii ndio inaanza kuonekana. Kukosa uvumilivu, kushindwa kujisimamia, yani mambo madogo madogo ambayo yanataka maamuzi ya ndani. Na nielewa ni kwa sababu mtu alikuwa na shida ambazo madhara yake sio kwamba yameshafahamika yote, bado. Ndio maana bado utafiti unazidi unatakiwa kufanyika, kwa sababu haya tunayoyaona ni takwimu kwamba watoto wana utapiamlo labda wana nini, lakini bado madhara yake yanaweza kuwa na impact kubwa ya miaka mingi ijayo ambayo hatujaona sasa hizi. Lakini hii sio tatizo, ni kwamba hizi ni dalili za watu ambao wanaelewa sasa kuenda kusaidia jamii, kutoa elimu kama hivi, kujifunza, kufundisha watu kwa namna yote, na kuweka hata wakati mwingine sheria na zisimamiwe. Unajua kuna wakati mtu anaweza akafundishwa kwa kulazimishwa. Maada mtu kama haelewi anachokifanya wakati huu, ataelewa baadaye akiona matokeo. Kwa sababu kama unatoa maelekezo na watu hawafuati, na hakuna sababu, ni kwamba tu kwa sababu hawajui, wewe unayejua tia sheria na uisimamie. Ndio maana kuna vyombo vya dola.
Unafikiri pengine kama hatua zitachukuliwa kunaweza kukatokea mabadiliko kwa
Tunaweza kuchukua hatua za kisheria kwa busara, sio papara, kwa busara. Lakini kabla ya hapo ni kwanza elimu ya kutosha, na hiyo elimu iwe ni elimu ya lishe. Kwa mfano, watoto wakaanza kufundishwa faida hata ya kula matunda tu wakiwa chekechea mpaka wanafika darasa 7. Sio nadharia ya kuchora ubaoni, wanakula shuleni. Unanunua ndizi unakata kipande kipande, kila mtu anakula, unafundisha umuhimu wa hiyo banana kwenye mwili wake. Huyo sio rahisi kuwa mtu mzima akashindwa kula matunda, sio rahisi. Kwa sababu mtu anaishi kila alicho invest kwenye miaka yake mitatu ya mwanzo ya maisha. Hawa wanaofanya haya nao wakikua watapita kwenye mtindo huu, watatrain watoto wao hivi hivi. Kwa hiyo hiyo malnutrition haitaisha, itakuwa ni lifelong, itaingia kwenye mtindo wa maisha.
Sawa, tunakaribia mwishoni hapa. Unadhani kuna tofauti gani kubwa ya walezi wazazi wa zamani na walezi wa sasa, au mzazi ni mzazi tu?
Tofauti ya kulea ipo. Zamani wazazi walikuwa na namna yao ya kulea watoto wao, lakini pia mazingira yaliwabeba. Kwa mfano, kuna matunda ambayo yalipatikana miaka 50 iliyopita, sasa hizi hayapo. Watu waliyaokota tu wakala, ambayo yalikuwa na manufaa mwilini. Walikula mahindi ambayo hayakuwekwa mbolea ya mbegu ya aina yoyote ya kiwandani. Walikula vitu ambavyo vilisaidia mwili kuwa sawa. Sasa leo kadri teknolojia inavyoenda, unajua teknolojia maana yake ni kwamba tunachokonoa asili. Nature inakuwa disturbed. Sasa unapo disturb nature lazima iingie kusumbue wewe. Na ndio maana unaona haya matokeo kwamba tunachokonoa nature, tunaidisturb nature. Sasa inabidi tujipange kutumia hizo akili ambazo zinatufanya tusumbue hiyo nature. Tusipowajibika tutaumia. Na matokeo yake vizazi vitatoweka. Watu wataishi na miaka 40 tu.
Kuna kitu gani wazazi wa sasa wanatakiwa kufanya ukilinganisha na zamani?
Kujifunza kutenda sawasawa na hali ya mazingira ilivyo. Kujua walishe nini watoto wao toka ujauzito mpaka, kwa mfano, kwenye kliniki wa mama wakienda, wasipime tu uzito, wafundishwe masomo ya lishe. Sehemu zote ambapo kuna mkusanyiko wa watu, iwe ni desturi, isifanywe kama uzimamoto, kama iwe ni desturi. Kila mahali watu wakikusanyika, masuala ya lishe yasemwe. Shuleni watoto wasifundishwe kwa kusema tu, walishwe. Diet ya shule iwe na sehemu ya, yani kuwe na lishe bora kulingana na uhitaji. Kisiwe kitu kikubwa, lakini at least kama ambavyo nimesema, mtoto anaweza kala chungwa tu akaelezwa habari ya faida ya chungwa akiwa chekechea, hataweza kuacha hiyo diet mpaka maisha yake yote. Mimi siwezi kula chakula nisile tunda, ni si kwa sababu nimesomea, kwa sababu niliishi hivyo toka zamani. Yaani ndani yangu, labda niseme hiki tu kitu cha kumalizia kwamba mwanadamu anapoumbwa ndani ya ubongo kuna kitu kinaitwa mneme. Hiyo mneme ni kama store, yani ni kama black box ya ndege. Unajua hizi ndege zinapopaa hizi za binadamu, ndani yake huwa kuna black box inaitwa black box. Ndege ikipata ajali hawatafuti mabawa, wanatafuta hicho kitu kinakusanya information zote za ndege. Na mwanadamu anacho hicho kitu kinaitwa mneme ndani yake, ndani ya kwenye ubongo, ambacho kinakusanya mambo yote kuanzia mimba, ukishikwa ukiumbwa ubongo tu kinakusanya mpaka kwenye miaka 6, 7, 8 hapo kinafunga. Mambo yote yaliyopita hapo yanafungiwa huko, yanakuwa ndiyo mtindo wa mtu wa kuishi.
Chakula unachokula wewe unachokipenda ni kile ulichokula kwenye miaka yako 8 ya kwanza ya maisha. Kwa nini? Kipo ndani ya hiyo black box.
Unafikiri suluhisho la kudumu linaweza kupatikana kwenye kumaliza udumavu?
Suluhisho linaweza kupatikana, lakini jamii iamue. Tusiachie wanasiasa, tusiachie serikali, kila mtu aamue kama hili ni tatizo letu sote. Anaweza kuwa mtu na shida hii, akawa na memory nzuri, akafaulu masomo, mkamwamini kumpa uongozi, mtu mwenye hii kasoro atawaumiza. Kasoro zitakuja kuonekana atakapobeba majukumu magumu mazito, ndio utaanza kujua huyu mtu alikuwa na utapiamlo utotoni, lakini tayari yuko kwenye position. Matokeo yatakuwa magumu kuliko unavyodhani. Yeah.
Asante mtazamaji wa Makutano TV, mada yetu tu ambayo tumeiangazia leo katika maudhui haya elimishi ni ushawishi gani ufanyike kuleta msukumo wa mabadiliko ya tabia katika suala la lishe kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Neno lako la mwisho Mr. Cosmas.
Ushauri wangu ni kwamba watu, yani niseme kwamba kujifunza kwa habari ya lishe sio tena utashi, ni lazima. Unataka kuzaa, jifunze lishe. Usipofanya hivyo dunia itakulishia mwanao. Dunia ikimlisha inamlisha kitu kinaitwa junk food. Yaani sijui nisemeje, inamlisha takataka kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye mwili. Mwanadamu ana nafsi, roho na mwili. Nafsi inakula maarifa, roho inakula imani, mwili unatunzwa na lishe. Hichi ndio tunachokisema hapa. Asante.
Asante sana. Asante Bwana Cosmas na karibu sana Makutano TV. Mtazamaji, tambua kwamba kama tatizo hili halitashughulikiwa ipasavyo, watoto hawatafikia ukuaji uliotimilifu, lakini pia taifa litakuwa na mzigo mkubwa wa kundi ambalo ni tegemezi. Kutoka hapa Makutano TV, mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe.